Leo ikiwa ni Septemba 15, 2025, tupo hapa Ipinda ambapo ni uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela, ambapo mtiania kupitia Chama cha Mapinduzi Baraka Ulimboka Mwamengo ndiye mgombea wa chama hicho, na leo unafanyika uzinduzi hapa ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, na sisi Kyela FM Digital tupo hapa kwa ajili ya kutoa ripoti mbalimbali ambazo kile ambacho kinaendelea hapa, na kama unavyoona vikundi mbalimbali, vijana tofauti tofauti wakiwa wanahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Sisi Kyela FM Radio, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii kujua kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kule YouTube tunatumia Kyela FM Digital na Instagram tunatumia Kyela FM Radio. Mimi naitwa Benzo Sanga, nipo hapa, yupo pia nyuma ya kamera Makleki Pro kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea hapa. Karibu sana na kaa tayari kwa ajili ya kupata taarifa kwa undani zaidi.
Zangu wana Kyela, tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi sio kwa kutania. Tunaomba kura za Mama Samia kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema mambo mengi sana. Lakini kabla ya kwenda mambo mengi, tuseme kwa nini tunasema Mama Samia tunamwombea kura. Ndugu zangu, katika jimbo la Kyela hatuwezi kuacha kumpa kura za kishindo Mama Samia kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyafanya. Amefanya mambo mbalimbali ndani ya wilaya ya Kyela. Tukianza upande wa Matema, tuna barabara ambazo mbalimbali zimetengenezwa, lakini ndani ya jimbo letu hatujaachwa mbali. Tuna skimu ya Makwale ambayo imepewa shilingi bilioni 20.9 kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji ambao unaenda kutatua kero ya umwagiliaji wa mashamba ya kata ya Makwale, kata ya Lusungo na kata ya Ndobo. Kwa nini tusimpe kura Mama Samia? Kwa nini tusikipe kura Chama cha Mapinduzi? Mama Samia anaenda kutatua changamoto ya tatizo la umwagiliaji ndani ya kata hizo. Lakini ndugu zangu, vile vile kuna fedha ambazo zimetoka kwa ajili ya mradi wa maji wa hapa Ipinda pamoja na muunganiko na Kyela. Ule mradi ukienda kutekelezwa, ule wa Mambo, utaenda kutatua changamoto zile za miradi hii miwili katika hii miji miwili yetu ya Kyela, na mradi mkubwa unaenda kufanyika kule Ngana, umetengewa fedha nyingi, ambao ukienda kutokea huo mradi tunaenda kutatua kero ya maji eneo la boda lile ambalo Mheshimiwa Spika leo amelisema. Ndugu zangu wana Kyela, tunaposema tumpe kura Mama Samia tunamaanisha kweli kweli, kwa sababu ni mama shujaa, mama mwenye upendo ambao ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ameandika mambo mengi sana. Lakini kabla ya kusema hayo mambo yaliyomo kwenye ilani hiyo, pia nitambue mama yangu Mama Samia, mpendwa wetu, rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Mheshimiwa mgombea ubunge wa jimbo la Uyole Dr. Tulia ameshasema hapa na rais wa mabunge ametoa kituo cha Kilasilo, ametoa kituo cha Itunge, anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kituo cha Makwale ambacho wana Makwale wako hapa wataona kinaendelea kumaliziwa. CCM oye! Ndugu zangu, mwaka huu wa fedha sasa ambao tunaenda kuuanza sasa hivi, na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yamesemwa mambo mbalimbali, mojawapo ni marekebisho ya umeme katika maeneo yale ambao vitongoji vyake havijapata umeme. Tunaenda katika miaka 5 inayokuja tukikichagua Chama cha Mapinduzi, tunaenda kutekeleza maeneo yale mbalimbali. Kuna mradi unaitwa REA Nyongeza ambao unaenda kujazia maeneo mbalimbali ambayo yapo ndani ya vitongoji vyetu, lakini Chama cha Mapinduzi kinaenda kuleta fedha kwa ajili ya kumalizia miradi hiyo ya maeneo ambayo hayana umeme. Ndugu zangu wana Kyela, kuna baadhi ya maeneo nafahamu yana changamoto ya barabara, naomba niliweke mwishoni, lakini tuendelee. Mama Samia huyu ametoa fedha kwa ajili ya kituo cha afya pale Ipinda, tayari kimekamilika hapa tulipo. Tunafahamu kuna shilingi bilioni 5 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kyela kwenye jengo la mama na mtoto. Tunachoomba sasa hivi kwenye miaka 5 mingine, Mama Samia atuletee fedha kwa ajili ya kumalizia hospitali yetu ya wilaya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na nawahakikishia ndugu zangu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tayari wanakyela tumeguswa.
Tumeguswa kwa sehemu kubwa kwa sababu ndani ya huduma za afya ameahidi kujenga vituo vya afya katika kila kata. Kwa naamini ndugu zangu Matema, najua mmetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Wana Matema oye! Wana Matema, ndio maana tunasema tunaomba kura za Mheshimiwa Rais, tunaomba kura za Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kituo cha afya cha Matema kinaenda kujengwa. Naomba utupe kura za Mheshimiwa Rais, utupe kura za mbunge, na umpe kaka yangu Mwamgunda, mgombea wa kiti cha udiwani kutoka kata ya Matema. Tunakuja kata ya Mababu. Kata ya Mababu kuna mambo mengi yamefanyika. Tayari mambo mengi yamefanyika pale. Kuna ujenzi wa kituo cha afya pale. Kituo zahanati imejengwa pale na ina vifaa tayari viko pale. Naomba ndugu zangu, katika yale matatizo madogo madogo ambayo yataenda kukamilishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumpe ndugu yangu Rashidi pale ili awe diwani wa kata ile, na tukumbuke kumpa kura Mama Samia, tumpe kura Mwamengo kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nafahamu bila kuacha shaka, tukienda upande wa boda kuna mambo mengi. Tumejengewa boda ya pamoja kwa ajili ya eneo lile. Tunafurahi kwa ajili ya lile jambo, lakini tunafahamu kuna changamoto ya maji. Jamani, tuichague CCM ili changamoto ya maji eneo la boda iishe. Lakini tumpe kura diwani wa pale, ndugu yangu Katule kama uko pale, pamoja na ndugu yangu Wanjisi mko pale. Naomba muwape kura wale ili waende kutatua kero zile pamoja na Mama Samia, waende kutatua kero zile pamoja na Mwamengo. Tukiunganisha pamoja tunaweza. Nafahamu Wanaitope wameshaanza kujenga kituo cha afya pale, tayari kiko usawa wa linta. Ndugu zangu, tumpe kura Mwamkonda ili aende kapambane kwenye halmashauri tupate fedha, lakini zaidi apambane kusema hayo mazuri yanayofanyika ili Mama Samia ashushe hela pale kwa ajili ya huduma ya afya. Ndugu zangu, nafahamu madiwani wote wa kata za pale mjini za mamlaka ya mji mdogo. Ndugu zangu wa mamlaka ya mji mdogo, ukienda Bondeni kuna jambo linafanyika, ukienda Bugani kuna jambo linafanyika, ukienda Kyela mjini kuna jambo linafanyika, ukienda pale Mkuyu kuna jambo linafanyika. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tuna haja, tuna nia na tunajenga vyema kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Ndugu zangu, twende tukakipe kura Chama cha Mapinduzi ili kukiheshimisha, na baadaye Mheshimiwa Rais na mgombea wetu atuletee fedha ili tuendeleze ile miradi. Ndugu zangu, tunaenda kata ya Ndobo. Kata ya Ndobo kuna mgombea anaitwa Njerekera. Naomba mumpe kura za kishindo ili yale matatizo tayari Ndobo pale kuna zahanati inajengwa ili tuweze kuitanua tujenge kituo cha afya. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeshasema, sisi ni kusema tu nchui, tayari fedha inakuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa miradi hiyo. Ndugu zangu, kata ya Makwale tayari nimeshasema tuna mradi ya 20.9 bilioni umwagiliaji unaenda kufanyika pale. Tuna uhakika kabisa mashamba yetu ya Makwale na skimu ya Makwale inaenda kufanyika. Tunaenda kufanya mambo ambayo tunaamini kwa Chama cha Mapinduzi kitaenda kutekeleza. Ndugu zangu wa Tenende, kata ya Mwaya, kuna mradi mkubwa pale wa umwagiliaji ambao kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliokabidhiwa juzi na Mama Samia tayari ameshasema kuwa anaenda kuleta pale mradi mkubwa wa umwagiliaji ambao ni skimu ni kubwa na tayari umo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Kyela, na waomba tumpe kura za heshima mama huyu ili kuweza kutekeleza hiyo miradi. Ndugu zangu, naomba tumpe kura diwani wa pale. Naomba asimame diwani wa Mwaya. Diwani wa Mwaya. Naomba asimame. Aha, asante sana. Diwani wa Mwaya yuko pale ili tumpe yule Mwakaruba ili tuweze kutekeleza vile miradi ambayo Mama Samia ametuahidi. Ndugu zangu, tunakuja hapa Ipinda. Ipinda hapa ni kituo kikubwa ambacho tuna marekebisho makubwa ya baadhi ya miradi ya miundombinu. Lakini nizungumze kwenye swala la fedha za afya. Pale kituo cha afya Ipinda kuna baadhi ya vifaa tiba ambavyo vina upungufu. Tayari leo nimesema kwa Mheshimiwa Tulia kuwa pale kuna jambo anatakiwa tulifanye. Kuna majengo ya wodi ya wazazi, kuna majengo ya wodi ya kulazwa pale, kuna mambo ambayo tayari pale tumeahidiwa tutayafanya. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio ambako tunaweza tukapata ufafanuzi na utambuzi na migogoro yote ikaisha changamoto tulizonazo. Na waomba ndugu zangu tuchague Chama cha Mapinduzi. Naenda kwenye kilimo. Kwenye kilimo, mama yetu juzi wakati tuko Mbeya pale, mnakumbuka nilisema kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini akasema mgombea ubunge usiseme mengi.
Hebu achana na tatizo kubwa tunalifahamu. Tatizo hilo ni tatizo la zao la kokoa. Akasema zao la kokoa tunaleta kwenda kuanzisha kiwanda ambacho kitatatua changamoto ya kushuka na kupanda kwa bei bila kukusudia kutoka kwa wakulima. Ndugu zangu wana Kyela, tuipe CCM kura za kishindo ili yote yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi yaende kufanyika. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naenda kwenye miundombinu ya barabara. Nafahamu Kyela tuna changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, juzi wakati naongea mbele ya Mheshimiwa Rais nililia juu ya kipande chetu cha lami kutoka Ibanda kwenda mpaka Itungi Port. Mheshimiwa Rais na kwenye ilani amesema kuwa ile barabara imo. Kwa tunaenda kutengeneza kwenye ule mradi mkubwa wa kutoka Ibanda mpaka Itungi Port na Kiwira Port kilomita 32.
CCM oye! CCM oye! Hapa wilaya ya Kyela kazi kubwa imefanyika. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kwenye eneo la afya, kimefanya kazi kwenye eneo la elimu, kimefanya kazi kwenye nishati, kimefanya kazi kwenye barabara, kimefanya kazi kwenye maji, na tunalo kusudi la kuendelea kufanya kazi hiyo. CCM oye! Tumejipanga vizuri. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwana Kyela umo, hebu sema nimo. Ndugu zangu wana Kyela, kwenye eneo la afya nyie mnafahamu hapa tuko panaitwa nini? Ipinda. Hapa sisi tuna kituo cha afya kilichokamilika, au sio? Lakini nimejulishwa na mbunge wenu na msiwe na wasiwasi, ndio maana nawashawishi mumchague. Yako baadhi ya majengo yanahitajika pale. Chama cha Mapinduzi kinawajali wanaipinda, wana Kyela, kitaleta hapa pesa kwa ajili ya majengo hayo mengine. CCM oye! CCM oye! Wanakyela, kama mlivyoona vituo vya afya cha Kilasilo mmekiona, mjakiona? Cha Itunge mmekiona, mjakiona? Sasa wanaitope, wana Makwale, mna wasiwasi na Chama cha Mapinduzi kwamba kitaleta vituo vya afya huko? CCM oye! Dkt. Samia oye! Ndugu zangu wanaipinda, ndugu zangu wanakyela, safari hii kule mjini tumesema hatucheki na wowote, tunalinda chetu chama. CCM oye! Tunataka safari hii wanakyela tusiruhusu mtu mwingine, yani sisi tulime shamba yeye aje acheze. Sasa jana nilikuwa kule Makete, wana msemo wanasema vikukina paulime. Sasa wewe ulime shamba, mtu aje acheze mle kwenye shamba. CCM tumelima shamba, tuko tayari kwa ajili ya kupanda mbegu, tunasubiri mvua. Mvua mtakayonyeshewa wanakyela mkichagua Chama cha Mapinduzi tarehe 29 Oktoba, ninyi wenyewe mtaona kama ambavyo mmeona kwenye eneo la afya. Mbunge pale ameshanieleza, namuita mbunge kwa sababu wanakyela si mtamchagua. Hebu nione mikono watu wanasema tutamchagua Baraka Mwamengo. Mbunge ameshazijua changamoto zenu zote, yaani pale kila alichokuwa ananiambia, mheshimiwa kuna hiki, mheshimiwa kuna hiki, mheshimiwa kuna bilioni 5 tunazisubiria kwenye hospitali yetu ya wilaya. Jamani, Baraka aliyebarikiwa mtaacha kumchagua wanakyela na anazijua tabu zenu. Sasa Baraka mtakapomchagua Baraka aliyebarikiwa atapeleka hoja zenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na yeye Baraka atazitoa wapi hoja zenu? Atazitoa kwa madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Simu zao anazo, wao akibipu yeye anapiga, kama ambavyo yeye akimbipu Dr. Samia anampigia. Dr. Samia oye! Baraka Mwamengo hoye! Ndugu zangu wanakyela, kama ambavyo tumefanya vizuri kwenye eneo la elimu, usiwe na wasiwasi na sisi kwenye nishati, kwenye vijiji ambavyo bado umeme. Vijiji vyote hapa Kyela vimepata umeme, bado baadhi ya vitongoji. Kama tumeweza kuleta umeme kwenye kijiji, jamani, tutashindwa kuleta kwenye kitongoji? Tutashindwa kuleta kwenye nyumba yako? Usiwe na wasiwasi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inakuzungumzia mwanakyela unayetoka kitongoji.
Subiri mvua ya tarehe 29 Oktoba. CCM oye! Kwa hiyo kwenye nishati msiwe na wasiwasi. Amenieleza mbunge kuhusu baadhi ya maeneo mawasiliano. Jamani, mambo mazuri yaliyofanyika hapa kwetu, tusiwe na wasiwasi. Huko nako tutafika. Si mnajua kuna wizara kabisa ya kazi hiyo. CCM oye! Hebu nione mikono watu wanasema tumekuelewa. CCM oye! Ndugu zangu wana Kyela, habari zenu kuhusu barabara mbunge anazo. Mbunge anazo. Anazo habari za barabara ya Ibanda mpaka Itungipoti, ama anazo habari za barabara inayotuunganisha wana Kyela na Ileje, ama sasa ninyi ndugu zangu mmepata habari. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza kuhusu upanuzi wa barabara kutoka Uyole mpaka Kasumulu. Sasa mwana Kyela tumo tumo. Sasa kama inapanuliwa ile barabara na sisi wanaipinda, kwani hii barabara ilikuwepo kitambo? Alafu sisi wanaipinda, si tunataka pia tuunganishwe na Busokelo tutokee hapo Mbambo kule, au vipi? CCM oye! Chama cha Mapinduzi ndicho chenye ilani inayoweza kutekelezeka na ahadi za kweli pasi shaka. CCM oye! Mnanielewa wana Kyela? Mnanielewa wanaipinda? Asante sana ndugu yangu. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, sawa, nimekusikia bosi. Utulivu kidogo. Nimeshakusikia bosi. CCM oye! Lakini amenieleza mbunge wenu kuhusu maji. Amenieleza kwamba Kyela mjini kuna tabu ya maji. Akaniambia hapa Ipinda kuna tabu ya maji. Akaniambia boda kule Kasumulu kuna tabu ya maji. Kweli uongo? Sasa wana Kyela, safari hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunamleta kwenu Dr. Samia Suluhu Hassan inazungumza kuhusu kuanzisha gridi ya taifa ya maji. Na Ziwa Nyasa, si mnajua liko Kyela ama? Ziwa Nyasa liko huku, inaanzisha gridi. Jamani, nyie msiwe na wasiwasi. Kasumulu maji yanakuja, Kyela mjini maji yanakuja, Ipinda maji yanakuja. Lakini ukiacha hiyo ya gridi ya taifa, amenieleza kuhusu mradi wa Ngana. Jamani, na mimi nimeshika majina yote. Sasa nyie mna wasiwasi jamani. Sasa mimi nifike hadi hapa, mbunge aeleze tabu zake, alafu mimi niende huko juu nisiseme jamani kuna hoja ziko hivi Kyela nilishafika hata mimi huko. CCM oye! Nyinyi wanaipinda mtakumbuka hoja zenu za kituo cha afya cha hapa, si tulizisema na vifaa vimekuja. Msiwe na wasiwasi kuhusu hizi changamoto zingine, zitakwisha ndani ya CCM. Tumeelewana hatujaelewana? Tumeelewana hatujaelewana? Hebu nione mikono watu wanasema tumekuelewa. Ila sasa nimevaa miwani hapa, kuna watu nawaona kwenye kona fulani hivi. Yaani ile kona nikawaza hawa sijui ni Yanga ama Simba. Yaani miwani hii inawavuta, yaani wamejikausha kama sio sehemu. CCM oye! Nione mikono watu wanasema tutampa kura tarehe 29 Oktoba Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa pale kwenye kona ndo kabisa mdada mmoja kaamua na kugeuka nyuma, yaani kama sio yeye vile. Lakini msiwe na wasiwasi, barabara atapita, maji atakunywa, umeme atapata, na yeye kila kitu kinachokuja na yeye atafaidi, pamoja na kwenda kutibiwa, au sio? Simba oye! Maana labda wako Simba jamani, lazima tusifie timu zao. Au Kyela FC oye! CCM oye! Wana Kyela wenzangu, mbunge wetu Baraka Mwamengo hawezi kufanya kazi peke yake. Lazima kuwe na muunganiko kutoka kwa madiwani uende kwake, kisha yeye apeleke kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.